Na naomba niendelee kuhakikishia kwamba sisi kama serikali tunatambua sana mchango wenu mkubwa wa habari katika kuleta maendeleo katika mkoa wetu, na tutaendelea kuwatumia, lakini pia tutaendelea kuwapa ushirikiano kadiri itakapokuwa inahitajika. Ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi za wakuu wa wilaya na watendaji wote wa mkoa kwa ujumla, tuko tayari kuwapa ushirikiano. Leo nimewaita hapa na nikaona tufanye kikao chetu hiki kifupi cha mazungumzo katika eneo hili la uwanja wa Tanzanite kwa Raha ambao uko katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, halmashauri ya Babati mji, baada ya taarifa ambazo na nyinyi pia mmezisikia kupitia kwenye vyombo vya habari na hata mitandao ya kijamii kwamba mkoa wetu wa Manyara, wenzetu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wamechagua uwanja huu kama uwanja ambao utafanya kilele cha michezo maarufu sana kama FA katika nchi yetu. Kwetu sisi Manyara limekuwa ni jambo jema sana, lakini nyinyi wenyewe mmeona mwitikio umekuwa ni mzuri sana, wananchi wamefurahi maeneo yote na kila sehemu mnapopita sasa hivi mazungumzo ni hayo. Tunatamani kama masuala haya ya hii fainali yangefanyika hata kesho. Tumepokea pia taarifa kutoka kwa wenzetu TFF na sisi tumeridhia na tumekubali uwanja wetu utumike kama sehemu ya uwanja wa kilele cha michezo hii ya FA katika nchi yetu kwa mwaka huu 24. Lakini kingine, wananchi wa mkoa wa Manyara tuko tayari. Tuko tayari kupokea mashindano hayo, lakini tupo tayari pia kwa ajili ya kupokea ugeni huo mkubwa, kwa sababu tunajua tutategemea ugeni mkubwa sana ambao utaanza kuja kuanzia sasa hivi wakati wa maandalizi kuelekea kwenye kilele. Lakini kingine, kwa kutumia kalamu zenu na kamera zenu, wananchi wa mkoa wa Manyara, sasa hii ni fursa nyingine inakuja. Ni fursa kubwa kama ambavyo tumekuwa tukifanya vizuri katika maeneo mengine na katika events zingine kubwa za kitaifa ambazo zimefanyika hapa kwetu, ambazo zimeacha uchumi mkubwa katika mkoa. Tuendelee pia kujipanga vizuri katika hili hapa. Wafanyabiashara wa nyumba za kulala wageni, wafanyabiashara wa nyumba za vyakula na huduma zingine za kijamii, tujipange vizuri katika kutoa huduma. Huduma iwe bora, lakini iwe huduma rafiki. Tumeendelea kufanya hivyo, kila tukiambiana tunafanya namna hiyo pia. Tunategemea wageni wafike, tuwakarimu, ili na sisi pia tuweze kupata neema hii kubwa. Tutakapofanya vizuri katika kipindi hiki ambacho kinakuja, tutegemee sasa uwanja wetu utakuwa ni sehemu ya viwanja maarufu ambavyo vitakuwa vinatumika katika mechi mbalimbali katika nchi hii. Kwa hiyo hii ya kwanza lazima tuitumie vizuri. Kwa hiyo na sisi kama mkoa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaitumia vizuri nafasi hii ya kwanza. Kwanza kuendelea kufanya maandalizi madogo madogo ambayo yanatakiwa kufanyika, ambayo ni ya muhimu. Wote tunafahamu kwamba uwanja huu haukupata kuchezewa mechi kubwa, lakini ilikuwa ni ndoto yetu tangu mara ya kwanza. Nakumbuka tukifanya hapa press ya kwanza na nyinyi pamoja, niliwaambia ndoto za Manyara. Niliwaambia pia ndoto za kwangu mimi ni kuona hichi kiwanja kinatumika katika mechi kubwa. Na hata tulizungumza kwamba kuna kuja AFCON, tunatamani pia hata uwanja huu hata kama hautacheza mechi basi uwe ni uwanja wa mazoezi kwa ajili ya timu kadhaa ambazo zitakwenda kushiriki kwenye mashindano hayo. Hasa zile ndoto zinatimia. Na sisi kama mkoa lazima tujipange kimkakati kuhakikisha kwamba baada ya michuano hii ya FA, huu uwanja sasa unakuwa ni maalum kwa ajili ya michezo mikubwa mikubwa katika nchi yetu. Tunaendelea na maboresho madogo madogo kama ambavyo tumezungumza na wenzetu TFF kuboresha maeneo kadhaa, lakini usafi wa hapa mnauona ni wa kawaida kiasi kwa sababu uwanja huu umeendelea kutumika kufanya shughuli mbalimbali tangu baada ya mbio za Mwenge. Kwa hiyo kile ambacho serikali ilikuwa inakusudia kukifanya katika sekta ya michezo katika mkoa wetu kimetimia. Kwa kazi yetu sisi sasa kama watendaji ni utekelezaji.